Watu wamefungua vitu tofauti, kuna watu wana brand zao, kuna biashara nyingi. Tukianza na kuna kina Mwana FA wanafanya Fine by Falsafa, kuna kina Shilole wana Shishi Food, kuna nani watu, wapo watu wengi wengi sana, wakina Aunty Ezekiel, wakina Walker, wakina Jux wana African Boy, wakina tuna wasanii wengi sana, wakina Faiza ambao wanahangaika na wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika na unaona kabisa kuna mwamko tofauti na kipindi cha zamani ambacho tulikuwa tukitegemea tu sanaa ambayo kiukweli tukiangalia system yetu especially kwa upande wa waigizaji niseme sio kitu ambacho kina uwezo wa kufikisha mbali sana kutokana na jinsi mfumo ulivyo, kiasi kwamba watu wakaamua kuangalia njia nyingine ambazo wanafanya. Sasa hii ikanifikirisha kidogo, nikaona kwa nini tusifanye jambo. Kuna maonyesho ambayo yanakuwa ni maonyesho makubwa sana na yanajulikana Tanzania tangu sisi tuko wadogo yameanza mpaka sasa hivi tumekuwa tunayaona. Nazungumzia maonyesho ya Sabasaba ambayo huwa yanafanyika kila mwaka na maadhimisho yake huwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka kwa maana ya kilele. Nikaona hii ni fursa ambayo wafanyabiashara wengi sana huwa wanatoka sehemu tofauti na kuja kutangaza bidhaa zao. Lakini ukiangalia kwa waigizaji, watangazaji, waimbaji au celebrities wowote ni wachache sana ambao huwa wanajitoa na kuwa kuitumia ile kama platform ya kuweza kutangaza vitu vyao. Mara chache sana kuwaona, na ukiwaona basi wamechukuliwa na brand nyingine na kutangaza vitu vingine. Lakini kwa nini isiwe sisi tunabeba vitu vyetu na kuvitangaza katika ule ukubwa? Nikaamua kuja na hiki kitu ambacho kwanza nikawafuata TanTrade ambao ndio naweza nikasema uongozi wa Sabasaba, na washukuru sana. Nikawaelezea idea yangu, wakaona kama inatija na wakatupa, sio eneo dogo, naweza nikasema ni uwanja mkubwa, na ndio maana tunasema Sabasaba kumekucha kwa mwaka huu, uwanja ambao tuna udesign katika namna kubwa mno, na naweza nikasema kutakuwa kama na kijiji cha celebrity kwa mwaka huu pale Sabasaba, ambapo wasanii tofauti, waigizaji, waimbaji watakuwa na bidhaa zao ambazo watakuwa wanazi showcase pale. Kwa hiyo kutakuwa na banda letu ambalo sio banda, naweza nikasema ni uwanja mkubwa ambao ndani yake ukija utakutana na Shilole, ukija utakutana na Aunty Ezekiel, ukija utakutana na Uwoya, ukija utakutana na Riyama, ukija utakutana na Mpoto, utakutana na Mlela, utakutana na Gabo, utakutana na Peti, utakutana na waigizaji, waimbaji unaowajua wote kama ambavyo baadhi wanaonekana. Kuna wasemaji wakina Haji Manara, kuna watu wengi, lakini sio kukutana tu, kwa sababu hiyo pia nimeitoa kama chance kwa watu ambao kila siku wanatushabikia, kila siku wanapenda kutuona, lakini hawana nafasi ya kutuona. Ni kwamba pale ndio maana nikasema Meet Your Star ni sehemu ambayo itakuwa imedesainiwa katika hali tofauti, katika ukubwa ambao ukiingia unaona kabisa imefanana na hadhi za watu ambao watakuwa humo ndani, na huendi tu kumwangalia star, ila unaenda kuangalia vitu anavyovifanya yeye, katika maana ya kwamba Shishi Food itahamia Sabasaba katika hilo eneo ambalo limefungwa. Kwa hiyo kutakuwa na Shishi Food hapo ndani. Ukiingia utakutana sijui Aunty Ezekiel anauza mapochi, anauza sijui nini. Ukiingia utakutana na Last Minute sijui ya Uwoya. Ukiingia mbele utakutana na vitu tofauti tofauti kutokana na biashara ambazo wanafanya. Lakini siku ya kilele ya tarehe 7 wasanii wote unaowajua wewe watakuwepo katika kuadhimisha, ambao hata kama hawana biashara lakini watakuwepo pale katika kuadhimisha, kuweza kukutana na celebrities wao, kupiga, I mean, watu wao wa kawaida, mafans wao, kupiga picha, kuongea, kufanya vitu vingine. Lakini kutakuwa na jukwaa ambalo linafanyika kama live interviews ambazo zitakuwa zikifanyika na hata nyinyi mna nafasi ya kuja, ambapo ma celebrities watakuwepo na watakuwa wanafanya interview ambazo hata watu wa kawaida wanapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Lakini at the same time tutakuwa na sehemu ya watoto kwa watu ambao wanakuja na watoto, kutakuwa kama na kadisco pembeni kwa watoto, kama disco toto fulani ambayo inakuwa inaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni kama sehemu ya tofauti ambayo haijawahi kufanyika, lakini zaidi ni kwa ajili ya wasanii kuweza kujiongezea kipato, kwa ajili ya kuwaamsha kuweza kutangaza kazi zao, kwa ajili ya kukutana na wateja wao na kuweka biashara zote za wasanii under one roof.
Kwa hiyo hiko ndio ambacho kimenileta siku hii ya leo, na nilitamani sana wananchi wa kawaida wajue kwamba Sabasaba mwaka huu sio Sabasaba ambayo tumeizoea, sio Sabasaba ambayo ilifanyika miaka yote iliyopita. Hii ni Sabasaba mpya ambayo watakutana na watu wao, watapata nafasi ya kununua bidhaa, watajua nani anafanya nini katika maana ya upande wa biashara. Hivyo nawakaribisha na nachukua nafasi hii sio kukaribisha tu watu wa kawaida, lakini hata nyinyi kama waandishi wenzangu, watangazaji wenzangu, watu ambao tuko kwenye tasnia ile, itakuwa ni sehemu ambayo naweza nikasema imechangamka katika namna ambayo haijawahi kutokea, kwa maana ya biashara zote ambazo ziko mjini za wasanii tu zitahamia eneo moja, na ndio maana ya kusema Meet Your Stars. Hawa ni baadhi tu, na kutakuwa na mabanda ya tofauti kwamba kila msanii ni kama booth ambazo zimetengenezwa katika style ya peke yake, sio mabanda mnayoyajua kwamba kuna hii booth ya Irene, kuna hii booth ya sijui ya nani ya sijui hapa kuna Shishi Food, pale kuna Last Minute, pale kuna Riama, huku kuna Haji Manara, huku kuna ni wamezunguka, na kuna sehemu ambayo tumeitenga ya Old is Gold kwa maana ya wazee wetu, watu wetu wale wa zamani ambao kuna wengine nimewasiliana nao, wengine bado sijawasiliana nao, lakini kuna waigizaji wale wa zamani, waimbaji wa zamani watakuwepo sehemu ambao ni Old is Gold, kwa kuweza kuwathamini na kuwatambua mchango wao na kuonyesha kabisa kwamba bado wapo na wao ndio kama walifungua njia kwa ajili ya wengine. Lakini kutakuwa na sehemu ya new generation kwa maana ya waigizaji wapya au wakina Dora wote mnaowaona, waimbaji wapya wakina Joli, wakina Young Lunya, yani ni sehemu ambayo ni new generation ya watu wote ambao wako kwenye tasnia. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana Sabasaba ya mwaka huu katika maana ya maonyesho, lakini sio tu maonyesho, itakuwa na utofauti kwa maana ya celebrities wote tunaowajua kwenye tasnia zote watakuwa wamehamia Sabasaba, sio au tu. Haina maana ndio tumemaliza. Watu tuliowasiliana nao na hao ambao unawaona kwenye picha ni baadhi ya wachache ambao wengi, lakini kuanzia leo ndio tuna approach wote ambao tunahitaji wawepo, na sio tunahitaji, wanaohitaji. Na ndio maana nimetoa wito kwamba kama kuna mtu anahisi ana biashara na anahitaji kuwepo, ni fursa kwa kila msanii. Hii sio fursa kwa ajili ya baadhi tu ya wasanii, ni fursa kwa kila msanii, kwa sababu lengo ni kusaidia na kwenda mbele. Kwa hiyo yoyote ambaye angependezwa na akaiona hii kama fursa, kwa sababu kumbuka wasanii hawa mabanda haya hawatoi hata shilingi 10. Hilo ni kitu ambacho watu hawajui, hawalipii chochote kile. Na zaidi kuna baadhi ambao wanapewa zile cost za kubeba mizigo na kuleta pale. Lengo ni kusaidia, na hii ni initiative ambayo mimi personal nimeamua kuifanya ili tu kuweza kusaidiana na tukabebana na tukaenda mbele. Kwa upande wa personal issues za watu, nilikuwa sitaki kuongelea personal issues za watu. Sorry, simu yangu sijui iko wapi. Lakini tunamuona mtu kama Uwoya, nafikiri biashara yake inaeleweka, atakuwepo. Tunamuona Tausi, huyu ni new generation, ni waigizaji ambao wanapendwa, ni wapya, atakuwepo. Tunamuona Gabo, kila mtu anajua Gabo, kila mtu anaelewa uigizaji wake na fan base ambayo anayo, atakuwepo. Lakini naye ana biashara yake ambayo watu wengi hawaifahamu, ila siku hiyo mtapata kuijua, na niliongea naye na nikamwambia ni sehemu nzuri ya yeye kujitangaza. Tunamuona mtu kama Mlela atakuwepo. Tunamuona mtu kama Petit, fine, sio mwimbaji, sio mtangazaji, lakini ana machachari yake ambayo anayajua mwenyewe, atakuwepo.
Swadakta.
Tunamuona mtu kama Kajala ambaye ana Kajala Entertainment. Mara nyingi kuna kuwaga na sehemu za kupiga picha, kila mtu anajuaga, ukiingia hata kwenye sherehe watu wanapiga picha alafu kama wanagawa, sijui kama mnajuaga. Kwa hiyo hiyo kitu yote ataifanya nani? Kajala. Lakini vile vile Gabo ana kampuni yake vile vile ya kupiga picha. Kwa hiyo tumeona kwa nini hii fursa waichukue watu wengine, kwa nini tusiifanye sisi wenyewe? Kwa hiyo Kajala Entertainment atakuwa anapiga zile picha za watu ambao wanataka kupiga na celebrities. Tumeona Haji Manara ni msemaji wa Simba, atakuwepo pale na ana fan base yake, lakini nitampigia na msemaji wa Yanga pia. Kuna MC Pilipili atakuwepo, Baba Elfina, kuna Quick Rocka, kuna Wolper, kila mtu anamfahamu Wolper na biashara ambayo anaifanya, anafanya vitu vingi na anajitahidi sana kiukweli na yuko mbali kwa sasa. Kuna Gladness Kifaluka atakuwepo, huyu ni mwigizaji kupitia Kitimtim, nafikiri mnamfahamu. Kuna mama hapa anaitwa Sabaha Salum, huyu ni upande wa Tara, ni mama yetu, yuko kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini ana fan base yake na yeye atakuwepo. Tuna Jolly, Mwanamuziki mpya ambaye yuko chini ya meneja wake ni Peti, watu wote wanamfahamu, pamoja na kina Young Lunya, kuna Dora, kuna Alice, hawa ni new generation, atakuwepo Washaboko, kuna kina Riyama ana fan base yake, lakini kuna wanamuziki ambao leo tuna finalize nao, kuna hawa kina Taia, kuna kina Mziwanda, kuna Shilole, kuna Aunty Ezekiel, Mrisho Mpoto, na hii kwa sababu wamewekwa tu bado, lakini kama nilivyosema wapo wengi mno nyuma ambao yeah. Okay, haya, kuna Patricia Hillary. Kwa hiyo kuna wasanii wengi ambao watakuwepo, lakini wale wote ambao mnawafahamu wana products watakuwepo na wata showcase products zao wa kuangalia, kwa sababu binadamu tumeumbwa aina nyingi. Kuna mwingine anaona labda unafanya kwa maslahi yako, lakini hivi ni vitu ambavyo nimeshafanya sana, hata kupitia labda hata event kama Wonder Women. Ni event ambazo nafanya mimi kwa initiative yangu, na kunakuwa hakuna kiingilio na watu wanaingia bure, na nilikuwa sina hata sponsor na ninagharamika zaidi ya hela nyingi tu kwa ajili tu ya kutoa elimu. Kwa hiyo ni kama wito tu ambao unafanya kwa ajili ya kusaidia, lakini mimi naamini sana kwenye kuacha alama. Huwezi ukaacha alama kama unafanya ordinary things. Lazima uende extraordinary ili kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi kwenye maisha. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mchango wangu kwenye tasnia. Nimekaa kwenye tasnia kwa muda mrefu kama mtangazaji na bado ni mtangazaji, lakini mimi pia ni familia ya filamu, kwa sababu kilichonitambulisha ni uwanja wa filamu, na ndio maana watu wangu wengi ni watu wa filamu kama umegundua, pamoja na kwamba nina watu wengi wa muziki. Kwa hiyo hii ni kama kurudisha kwamba unawaona wenzako na wenzangu wengi ambao tunafahamiana, tunashauriana, tunafanya nini, kwamba tufanye kitu gani ambacho kitatupromote zaidi. Mwanzo hii labda niwe mkweli, niliwaza mimi kama Zamaradi kupitia Zamaradi TV, lakini nikasema kwa nini promote Zamaradi TV peke yake? Kwa nini iwe na banda la Zamaradi TV? Kwa nini tusiwe wengi ambao tutakaa chini ya mwamvuli mmoja na kila mtu akija mule akapata nafasi ya kumjua mwingine? Kwa hiyo ndio maana nikasema na narudia tena, hakuna msanii hata mmoja ambaye analipa hata shilingi 100 kupata hii platform. Ni bure kabisa. Na sio kwamba kuna faida yoyote ambayo naipata nyuma. Mpaka sasa hivi hakuna faida yoyote zaidi ya vitu kwenda zaidi ya nani yake, lakini lengo langu mimi ni kukamilisha na furaha yangu ni kuona kitu kimekamilika. So nategemea Meet Your Star kwa mwaka huu, na sio mwaka huu, miaka yote itakuwa ni kitu kikubwa kuliko kitu chochote, kutokana na theme yake na lengo ambalo lipo nyuma yake kuweza kupeleka vitu vyetu mbele.